Tuunganishe vijana wetu. Vijana oye! Mbale oye! Mbale oye! Muko tayari? Mnanipatia nafasi ya kuunganisha vijana pamoja? Vijana wa Busia kuja pamoja? Vijana wa Vihiga kuja pamoja? Vijana wa Kakamega kuja pamoja? Wa Trans Nzoia, wa Bungoma, ili tuunganishe pamoja.
Na baba, mnaunga mkono aendelee kuunganisha Western Kenya? Haya, naomba nipeane nafasi kwa viongozi wa hapa Vihiga waongee, kisha wakaribishe mheshimiwa. Karibu mheshimiwa.
Haya, bandu ba haya, abandu ba Mbale mulembe, muli balamu? Basi, kwa wale ambao hawanijui, mimi naitwa Peter Salasya, kijana mbunge kule Mumias. Najua wengi wananiona kwa mtandao, wanaona kwa TV, wanasikia kwa radio, wengine wanaona kwa TikTok, wapi, everywhere. Lakini leo tumefika hapa, si ndio? Najua wengi wanajiuliza mbona tuko hapa siku ya leo. Watu wa Vihiga mnanipenda sana. Nakumbuka juzi wakati nilikuwa napigwa kule Nyayo Stadium, the Luhya Nation ilisimama na mimi, ikasema ya kwamba hamwezi mkatupigia mtoto wetu. Ndio vile tulikuwa na ile mpira wa Gor Mahia na FC Leopard, mkatoka nyinyi wote mkasema twende pale na tukaweze kuona ni nani ataguza mtoto wetu. Ndio pia tukaweze kuonyesha ya kwamba pia huyu ako na watu wao. Hiyo ilionyesha kwamba the Luhya Nation is ready to unite together. Ni venye walikuwa wanangoja kiongozi ambaye atasimama na aongee na sauti moja. Ndio vijana wakakuja nyumbani, wa kutoka hapa Vihiga, kutoka Busia, kutoka Kitale, kutoka kule Trans Nzoia, Bungoma na Kakamega, ili tukaweze kuzungumza nao, ili nikaweze kupatia mwelekeo. Wakaniambia, "Mheshimiwa, sisi kama jamii tumebaki nyuma sana. Ni miaka zaidi ya 30 hatujaiongea sauti moja. Tuko na viongozi, ukiangalia hapa Western, wametudharau, viongozi wamedharau sana." Ndio umeona wakati mwingi viongozi wanaenda kule State House, wanaenda na kunywa chai, wakishafika kule wanarudi mkono tupu, kwa sababu wamedharauliwa. They know we don't speak as one people. Ndio sasa tukasema sisi kama tutakuwa tunaongea na sauti moja, tutapata heshima. Wanajua hapa ni swing vote, wanajua block iko kule Nyanza, block iko katika Rift Valley, block iko katika huko Mount Kenya, lakini hapa ni takataka yote ya vyama yote iko hapa. Ndio ukitaka kuona ODM iko hapa, ukitaka kuona NC ambayo iliuzwa juzi iko hapa, ukitaka kuona Ford Kenya iko hapa, yote iko, yote, yote naye iko hapa. Lakini huwezi ona chama yoyote ya kutoka hapa Western iko kule Nyanza ama wapi, hakuna. Na hiyo ndio imefanya tumebaki nyuma kimaendeleo. Ndio sasa mimi nimesema, nimekuwa kule Bungoma Kimilili, kama jana tumekuwa kule Kimilili Chwele, saa hizi tumetoka kule Cheptulu, tumekuwa kule Shamakhokho, tumekuwa kule kunaitwa Mudete, tumekuwa na kwingine na kwingine na kwingine. Lakini hata pia jana tumekuwa kule Bungoma, Kanduyi na kote kote kule Misikhu. Juzi tumekuwa kule Butula, tumekuwa kule Nambale, tumekuwa pia Matayos kote kote kule. Na leo tuko tunatembea hapa na pia tutakuwa Trans Nzoia. Na ni kwa sababu with one agenda ya kwamba sisi tukiongea na sauti moja tutaweza kuheshimika. Ndio tumesema hawa jamaa wanapanga venye wanakuja kutupanga sisi 2027. Tunataka wakati wanapokuja kutupanga 2027 wapate kama tumeshajipanga na tunaongea sauti moja. Na juzi nimeambia watu wa Bungoma, niko pale, nikawaambia, when our economy is good, is good for all of us. Hiyo economy yetu ya region haijui wewe ni Mkikuyu, haijui wewe ni Mjaluo, haijui wewe ni Mkamba, lakini ikiwa mzuri, inakuwa mzuri kwa sisi wote. Ikiwa mbaya, ni sisi wote. Kama hatuna mahospitali, Ni mbaya kama kwa sisi wote. And that is why we must speak as one people. Whether you are a Luo, whether you are a Kikuyu, you are a Kamba, you are a Luhya, as long as you are within us, we have to speak as one people so that we can push this region forward in terms of economy kwenda mbele. Ndio umeona for the last 30 years, it is only kina Kijana Wamalwa, kina Masinde Muliro na kina Mudavadi ambao waliongea na kuweka watu wetu pamoja. Ndio sasa tumeanza kuongea sauti moja, ndio ili ya kwamba the future of this region lies in the young people. Na sisi vijana, we have not been taking a part in terms of electing leaders of this nation. Ndio umeona wamama tumeachia kazi ya kuchagua viongozi, sisi vijana tumeachia mama zetu. Ikifika wakati wa kupiga kura, vijana wameenda kunywa chang'aa. Tumesahau ya kwamba we have a responsibility ya kuchagua viongozi wetu. Ndio nimekuja kutangazia vijana wetu wa Mbale hapa ya kwamba tukuwe na ID zetu wakati tunapoenda kumaliza kuform IEBC, tunapoanza kufanya registration ya kura, tu register, na ikifika 2027 sisi wote vijana we must participate in the coming election, but with one agenda: to punish one political party and to punish all the leaders who are in that political party, not because they are bad, but because they are in the political party that doesn't have the interest of our people of this region. Mimi nikiongea leo hii, sisi tulikuwa watu wa Azimio, tulikuwa tunakampenia Azimio ili ya kwamba Raila akaweze kuwa kiongozi na kuwa president wa Kenya, lakini akatuambia wakati atakuwa president atakuja kuchukua kiti cha financial treasury atupatie sisi. Lakini cha kushangaza, kupitia kwa experts na Gen Z ambao alipatiana, ikafika kuanza kugawa mgao, wakakuja wakaanza kugawa, akachukua maini yote akajiwekelea mwenyewe kule, akakuja akachukua maini ya treasury akajiwekelea, akachukua maini ya energy, anajua itasaidia mama zetu kupata stima, akajiwekelea. Akasema, nyinyi watu wa Western, watu wajinga, endeni na Fuliza huko, mpotelee huko mbali. Ndio umesikia jana wakati Oburu Odinga alikuwa anaongea akasema they are now in government and they must get their share as a region. They are now no longer speaking about we the people ambao sisi pia tunawapigia kura, wanasema Western Kenya we are their stronghold. Ndio sasa nikasema kama kijana ambaye Mungu amepatia ndoto ya kuleta pamoja vijana, tuanze kutembea, tuunganishe vijana wetu. Vijana oye! Mbale oye! Mbale oye! Mko tayari? Mnanipatia nafasi ya kuunganisha vijana pamoja? Vijana wa Busia kuja pamoja, vijana wa Vihiga kuja pamoja, vijana wa Kakamega kuja pamoja, wa Trans Nzoia, wa Bungoma, ili tuunganishe pamoja, si ndio? Nataka nimuulize Mheshimiwa Raila, jana nimemsikiza juzi akiongea kuhusu mambo ya CDF na akiongea kuhusu mambo ya mabarabara. Yeye anasema anataka the money to be devolved to the mwananchi wa kawaida. Tunajua KeRRA has been devolved mpaka up to the constituency level. Mnaona leo hii mabarabara zetu, tuko katika msimu wa barabara wa mvua, mabarabara zetu haziundwi msimu huu kwa sababu ya siasa ambayo ameanza kuleta. Na sisi tulikuwa nasema, anasema mambo ya devolution ya kuleta mambo ya pesa mashinani. Mambo ya KeRRA imedevolve pesa from Nairobi ikakuja mpaka to the constituency level ambayo inatengeneza na kumaintain barabara zetu. Yeye amesukuma Council of Governors kupeleka kesi kotini ili hiyo 10 billion iendee magovernors. Na mimi nashindwa huyu Raila, mbona anapenda magavana sana kuliko wananchi wa Kenya? Anasema pesa iendee magavana, but there's no any single day he has ever asked those governors if they are using those money prudently or they are not using those money very well. Nasema ukweli ama nadanganya? Kwa sababu functions kama zile za health, they are devolved function ambazo angekuwa anauliza magavana wake kama wa hapa na wengine na wengine ya kwamba mnafanyia watu wangu kama magavana wangu wa ODM, mnawafanyia watu wangu kazi vizuri. Kama wanasema kazi ya kujenga ma ECD classrooms ni mambo ya magovernors, si ndio?
Lakini hata ukienda for the last 13 years, nursery schools, hii ni shule moja inahitaji class moja peke yake. Lakini ukienda kwa hizi makaunti zote, unapata ya kwamba watoto wa nursery schools bado wanasomea kwa mti na manyumba za matope. Ukiona hizi ma county polytechnics, they are under county governments. They have failed to bring together the young people so they can get skills. Bado wanasema ati tunataka secondary school kuja kwa counties. Tunataka CDF ivunjwe. Bana befu, bana befu barebanga, bano mundu namanyire shabolanga. And that's why I always say, maybe ni sababu Mungu alikuwa anasema akiwa rais anakisumbua sana. Sasa mimi nataka watu wetu wa hapa Mbale muungane na mimi ili ya kwamba tuunganishe watu wetu, na ikifika 2027 vijana mtoke, kwa sababu hii Western Region tusipokuwa imara, hawa viongozi wa kwenda huko na wanaweka tumbo zao mbele, they forget about our people. Na sisi generation yetu inaongezeka population. We don't have industries, we don't have whatever, we don't have hospitals. Referral yetu hakuna, kila kitu hakuna. Alafu wanasema ati wanatupigania, wanatupigania. Hata airport yetu ya Kakamega ilikuwa inasaidia, ilifungwa. Referral yetu ya Kakamega, hii ingine hakuna, hapa hakuna referral. Hakuna hata central, hakuna, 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 hakuna. Walimu wanalala njaa. Sasa na mimi nataka nimuulize wewe, kabla uanze kusema CDF ivunjiliwe mbali, kabla uanze kusema KeRRA ivunjiliwe mbali, usikuwe unangoja watoto wenyewe wakufe ndio uingie kwa serikali. We must speak this thing for once. Yeah. Tuseme ama tuseme? Ai, bana wewe. Nitatengeneza mkutano hapa tuongee. Sasa tunasema ODM tawe. Tunakataa mambo ya ODM. Ikifika wakati wa kugawana mambo ya cake, wanaenda. Mambo ya kucelebrate birthday ya chama, wanatuletea upuzi yao. Wewe salamia watu kwanza, nataka kuona niko dakika moja.